Bwana Falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Jina langu naitwa Cisco, karibu na karibu tena dimbani, niko naye Dominic Salamba. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini taarifa kubwa bwana, mambo yanaendelea kuwa mazuri kweli kweli kwenye ACA na mwenyekiti wake Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga. Hivyo ndivyo ambavyo unavyoweza kusema baada ya timu kuendelea kujimimina kwa wingi kweli kweli mpaka sasa takriban timu 10 tayari zimeshajiunga na umoja huu wa vilabu barani Afrika chini ya mwenyekiti Hersi. Lakini cha kufurahisha bwana, zile timu kidogo zenye mabavu mabavu zile kama Mamelodi zote nazo zimeanza kuonekana kwenye umoja huo. Hii ni taarifa njema na inaendelea pia kuwa njema zaidi na zaidi. Dominic Salamba, uko vizuri?
Niko vizuri ndugu yangu.
Uzima upo na haulalamiki?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, ni jambo la kumshukuru Mungu hasa kwa sisi ambao tunatamba mjini na kinywaji namba moja kwa sasa kwa maana ya Vini Nkolomboka.
Ndio, ndio. Ndio. Mm. Wako ya.
Vini Nkolomboka bwana ni kinywaji ambacho kinatengenezewa kwa kutumia vitu vya asili kwa maana ya tangawizi, asali kabisa.
Eh. Mhm. Tunazungumzia asali, tunazungumzia iliki, vyote viko mle ndani yake.
Ndio, basi tunaendelea kutamba kweli kweli bwana.
Ndio.
Turejee hapa kwenye mada yetu ya msingi nyakati hizi juu ya vilabu hivi ambavyo vinaendelea kujiunga kwenye ACA. Nini hasa ambacho tunakiona na picha gani ambayo tunapata, kwa sababu viko vilabu pia vimesema vinaendelea kuichunguza taasisi hiyo. Je, wao kama vilabu watanufaika vipi ndio wajiunge na hawawezi tu kufanya kukulupuka kama wengine wanavyokurupuka.
Nafikiri hayo ni maneno ambayo ukiyaangalia yanafikirisha kidogo kwa sababu hii ni platform ambayo nasema ni rasmi.
Yes. Yeah.
Hii ni platform au ni shirikisho ambalo liko rasmi ambalo linatambulika kwa mujibu wa CAF lakini pia kwa mujibu wa FIFA, kwa sababu mambo kama yalikuwa yameanzia barani Ulaya na maeneo mengine ya Afrika.
Okay. Sawa.
Kwa unapoona kwamba mwenyekiti wa vilabu anakwenda kutambulika rasmi kuwa miongoni mwa wajumbe wa kamati tendaji ya CAF, lakini pia amekuwa akihusika na mambo mengi na mpaka imefika hatua wameweza kupatia ofisi pale Morocco.
Yes.
Maana yake hili ni shirikisho ambalo liko rasmi na ni miongoni, yani katika malengo au katika mipango walionayo CAF ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kujengea uwezo hili shirikisho au hiki chama ili kufanya vilabu wapate watu ambao au wapate sehemu ya kwenda kuzungumzia, wapate sehemu ya kwenda kujadili na kuweza kufikisha malalamiko yao badala ya kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja baina ya klabu labda na CAF.
Ndio. Yeah. Yes.
Na ukiangalia hata hivi vyama hata Tanzania kuna vyama vya wachezaji vipo wale ambao wameshastaafu na vitu vingine vingi vya msingi.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa nafikiri kusema kwamba mpaka ujifikirie ni sana leo hii uambiwe kuna michuano mipya ya CAF imeanzishwa alafu ukasema mpaka tujifikirie. Hii ni platform rasmi ambayo inatambulika na FIFA na CAF washaipitisha.
Tujifikirie.
Na unaona ukishangaa ukiangalia timu nyingi kubwa zimeanza kuchukua hatua.
Yeah.
Unaiona Yanga iko mule, US Maniema iko mule ndani, Al Hilal Omdurman iko mule ndani, Petro de Luanda iko mule ndani, Mamelodi wako mule ndani, Wydad wako mule ndani, AS Vita wako mule ndani, Vipers wako mule ndani.
Yes.
Kwa hiyo kuna timu nyingi zinaendelea kujiunga katika ile platform na ni lazima uwepo katika hiko chama kwa sababu ndio itakuwa ni sehemu pekee ambayo unaweza kupeleka mambo yako, lakini pia ndio inakwenda kutengeneza nguvu na umoja, kwa sababu leo hii kwa mfano klabu moja ikiwa na concern, ikiwa na malalamiko au ikiwa na ushauri, kutoka peke yako kwenda kwenye kamati za CAF na kwenda kulalamika au kwenda kutaka shinikizo fulani inakuwa sio rahisi, lakini mkienda kwa maana ya umoja inakuwa ni kitu kikubwa na chenye nguvu, kwa sababu inakuwa ni pati ya muhimu na ni pati ya msingi ambayo tulichelewa kama Afrika kuweza kuitambua, kwa sababu huwezi ukazungumzia CAF, huwezi ukazungumzia pengine shirikisho la mpira miguu Tanzania na mengine bila kuzungumzia muhimili ambao ni vilabu.
Yeah. Okay.
Vilabu ndio wanafanya CAF iweze kuwa na nguvu, vilabu ndio wanafanya wadhamini waweze kufika sawa na kuweza kusupport. Leo tunaweza kuona hapa wamekwenda kuongeza zawadi ya bingwa klabu bingwa mpaka kufikia nafikiri takriban bilioni 14 plus na 15. Maana yake ni nguvu ya vilabu ambayo inapelekea sasa mashirika, makampuni mbalimbali kuweza kuja kusponsor michuano mbalimbali ya CAF ili wenyewe wakusanye fedha na kuweza kujiendesha.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa na nguvu hiyo, ni lazima uweze kuangalia vilabu kwa mustakabali mkubwa, kwa sababu hao ndio wamekuwa wameshikilia nguvu ya mpira wenyewe.
Ndio. Lakini tunataka somo kidogo hapo kutokea kwako Dominic Salamba. Hii sio lazima kwa vilabu vyote kujiunga kwenye huu umoja.
Yaani Inaweza isiwe lazima na ikawa lazima, itegemeana na muktadha ambao unakuwa unauchukulia.
Mm. Mm. Okay.
Nimeshakwambia unapokuwa na chama kama hiki, maana yake mambo yote ya msingi yanayohusiana na chama au na klabu itakuwa ni rahisi kuweza kusikilizwa ukipitia kwenye hii platform, kwa sababu kuna vitu vingi vinatokea.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Leo unaweza ukaona pengine kwamba hakina umuhimu kwa sababu hujapata matatizo. Kuna mambo ya kiusajili, klabu zinakuwa zinashtakiwa, zinapigwa fine na vitu vingine vingi.
Yeah.
Sasa ukiwa katika huu moja, ndio sehemu ambayo mnaweza mkaenda mkakutana na kuweza kufikisha hayo mambo ya msingi ambayo mko nayo, na ndio sehemu ambayo itakwenda kutengeneza umoja na mshikamano na maamuzi na kufanya CAF wao wanafanya vitu vyao kwa kuzingatia maslahi nini ya vilabu.
Mm. Okay. Ya vilabu.
Kwa hiyo ukijitoa unaweza ukajitoa, lakini impact yake ni kubwa. Lakini pia kujitoa kwako au kutoingia kwako hakufanyi wengine wasiweze kuendelea. Tunasema umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu.
Mtengano ni dhaifu.
Kwa maana kwamba leo hii ukienda una concern yako CAF pale, nimekuja kama klabu labda pengine ni ya Kavido na ni football club, watu hawakusikilizi, utapata wakati mgumu kuweza kusikilizwa.
Yes.
Lakini ukienda kama kuja kama ni miongoni mwa mwanachama na malalamiko yako au concern yako imepitishwa kwenye platform sahihi, maana yake rahisi kuweza kusikilizwa, kwa sababu mwenyekiti anakwenda anaingia kwenye kamati ya utendaji ya CAF, anakutana na viongozi wa CAF, wanakaa wanajadiliana vitu mbalimbali.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo utagundua kwamba faida zake ni nyingi kuliko kuto kuingia katika hiki chama.
Mm. Na kwa nini timu labda ya kutoka kwenye ardhi ya nyumbani ambapo inatakiwa ijivunie kichama kwa sababu rais ndiyo anatokea hapo hapo nyumbani, lakini wao ndio wanakuwa wa kwanza kukosoa na kupinga. Hii inatutengenezea taswira gani?
Nafikiri nishazungumza.
Mm.
Sisi mpira wetu jue umejengwa sana propaganda.
Mm.
Umejengwa sana propaganda yani.
Yeah.
Yaani nguvu ambayo inatumika nje ya kiwanja ni kubwa kuliko uhalisia.
Okay.
Ndio maana hizi timu yetu tumezipatia ukubwa mkubwa ambao leo hii wanashindwa kuubeba kwa sababu ya matarajio yamekuwa ni mengi kuliko uhalisia.
Mm.
Kwa hiyo tumekuwa tukiendeshwa na vitu ambavyo kimsingi ukiviangalia havina impact yote.
Uhalisia, okay.
Na watu wetu wamekuwa na wenyewe wanapenda hivyo vitu. Wamekuwa hawahoji mambo ya msingi.
Okay.
Unaona? Kwa sababu leo hii hiki chama kimeanzishwa, ni lazima tu kitakuwa kina rais, kitakuwa kina mwenyekiti.
Mm.
Anaweza kawa ni wa Yanga, anaweza kawa wa Mamelodi, anaweza kawa ni wa Pyramid, anaweza kawa wa Maniema, lakini cha msingi chama kipo. Na hata huyu aliyopo hata kama milele, kesho kesho kutwa wataingia.
Yes.
Kwa hiyo badala sasa ya viongozi wa timu nyingine kuongeza kasi, kujifunza vitu vyema, kupenetrate, kuwa sehemu ya viongozi ambao watambulika na next time katika uchaguzi nyinyi muingie mkatengeneze hoja, mchukue usukani, nyinyi mnafikiri pengine kuto kuingia kitakwenda karibu kitu. Hapana.
Mm.
Hiki ni kitu ambacho kimekaa, lakini kwa sababu tuna mpira ambao wakati mwingine unaendeshwa na propaganda, kuona kwamba mwingine akifanya kuiga ni kitu kibaya, ndio maisha ambayo tumeyachagua.
Yeah.
Lakini kimsingi hakuna sababu za msingi. Hiki ni chama muhimu kwa mustakabali wa mpira wa Afrika na hasa kwa zile timu ambazo zinashiriki zaidi michuano ya Afrika mara kwa mara, kwa sababu kwa maana ya michuano ya ndani ni rahisi kwa concern nyingi kuweza kuishia katika shirikisho la ndani kwa maana ya TFF wakashiriki.
Okay. La ndani. Yeah.
Kama utakuwa una regular ushiriki wa michuano ya kimataifa, maana yake hii ni platform sahihi ya wewe kuweza kuingia na kwenda kutoa sintofahamu nyingi ambazo zinajitokeza kwa experience mnapokwenda katika mechi za away, mapokezi, maeneo mengine, viwanja, bonasi na vitu vingine vingi. Hiyo ndio sehemu ya kwenda kujadili, kwa sababu wote mnahusika. Leo bwana, kwa sababu na pengine hela ambayo tunakuwa tunapewa kuingia katika robo finali tunahisi haitoshi ukikompare na labda na maandalizi, lakini ukikompare na jiografia ya Afrika kutoka sehemu moja, sometimes unatoka Tanzania unakwenda kucheza pengine Mali, angalia hiyo jiografia yake jinsi ilivyo, namna ya kuweza kusafiri, ugumu wa hali ya hewa, ugumu wa kijiografia.
Yeah. Mm.
Hasa haya yote uwezi ukapea kama klabu. Ukienda katika platform kama mmekaa pale mkaanza kushare experience, manake mnakwenda kutengeneza kitu chema ambacho nyinyi ndio mnakwenda kuwa nufaika, kwa sababu nyinyi ndio stakeholder wa kwanza na nyinyi ndio wenye mpira wenyewe.
Wenye mpira, yes.
Kwa hiyo nafikiri yaani faida zake ni nyingi kuliko haya mengine ambayo yamekaa zaidi kishabiki pasipokuwa na muktadha mzuri wa kwenda kukuza mpira wetu.
Mm. Okay. Sawa, mimi nataka Salamba, kwa uelewa wako tuambie japo kidogo. Rais wa Yanga ndiyo kiongozi mkubwa kwenye hiki chama, kwa maana yeye ndiyo mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Unafikiri uwepo wake na nyadhifa yake kubwa kwenye sekta nyeti ya vilabu barani Afrika, kuna namna vilabu vyetu vitakwenda kunufaika vya kutokea hapa kwenye ardhi ya Tanzania?
Definitely. Tena kwa sehemu kubwa sana, kwa sehemu kubwa sana, kwa sehemu kubwa, kwa sababu anapokuwa anazungumza sio rahisi kuweza kutolea mifano ya Angola, sio rahisi kuweza kutolea mfano ya Kongo na maeneo mengine.
Mm. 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 Ndio, ndio.
Atakwenda kutolea mfano katika eneo ambalo yeye yupo, lakini pia yeye anayajua matatizo mengi Ya mpira wetu na vilabu vyetu, kwa sababu ndio maeneo ambayo anayoishi. Kwa hiyo kwa kutumia hiyo experience